Ayo TV pamoja na millardayo.com imesafiri mpaka kwenye kata ya Shimbwe, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoani Kilimanjaro, na imefika hadi kwa Mzee Temba ambaye ana watoto takriban 9 ambao amewasomesha kwa kupitia ulimaji wa kahawa pamoja na kuuza vitu mbalimbali ambavyo vinatokana na kilimo hai, nikiwa na maana ya kwamba vitu ambavyo anavizalisha ni vya asili ambayo inamwezesha kuweza kusomesha watoto wake shule wote 9, lakini mpaka sasa hivi kuna watoto wawili ambao wamebaki ambao wanaendelea kumaliza elimu yao. Shamba hilo anadai kwamba amelirithi kutoka kwa wazazi wake na yeye mwenyewe ana mpango wa kumrithisha mtoto wake wa mwisho.
Endapo atatelekeza hili shamba huko anakofanyia, hata kaa apate kitu chochote, lazima arudi hapa, hatoboi.
Atoboi. Atoboi.
Shamba langu hili naliendesha kwa mfumo wa kilimo hai, situmii dawa aina yoyote. Na mfumo wetu wa kihamba huwa tuna kati ya watoto wote ambao umejaliwa kuwa nao, huwa tunamrithisha mtoto wa mwisho kama mimi nilivyolipokea kutoka kwa babangu mwaka 1979 wakati babangu alitangulia mbele yake. Miti inayoonekana shambani hapa ni kwa ajili ya kivuli na kufanya shamba liwe katika hali ya kilimo mseto. Miti inasaidia kivuli kwa mimea ambayo ipo. Tunachanganya mimea, ndizi, migomba, kahawa, majimbi, viazi vikuu na miti ya matunda kama avocado, plums na peaches. Kwa jinsi hiyo, urithi wa shamba unarithishwa kwa yule mtoto wa mwisho wa kiume. Baada ya kumrithisha mtoto wa kiume, ataliendeleza lile shamba na hadi hapo Mwenyezi Mungu atakapomuita, na kama yeye atakuwa na mtoto wa kiume atamrithisha na yeye hilo shamba. Na endapo basi hakupatikana mtoto wa kiume wa mwisho, mtoto wa kwanza wa kiume wa kwako ambaye yupo akizaa mtoto mjukuu, yani nitakayemtambua kama mjukuu wa kwanza, atakuwa ndio mrithi halali wa shamba langu ambayo ni kihamba. Na kweli kikawaida kukataa sio rahisi, kwa sababu ni mila na desturi zetu sisi Wachaga, na mila hizo huwa tumerizirithi kutoka kwa wazazi wetu wa zamani. Biashara kwa kweli inalipa sana, kwa sababu pesa nyingi ambazo tulikuwa tunatumia kununua madawa sasa hivi hatuzitumii. Tunazitumia katika njia nyingine, aidha kufundisha watoto na kujipatia mahitaji mengine ya nyumbani. Asante. Kwa mfano, mwaka uliopita, msimu ulioisha, niliweza kuuza kilo 700 za kahawa kutoka kwenye shamba langu kwa bei ya shilingi 4,500 kwa kilo moja. Ni milioni 3,150,000 kama na hamsini hivi. Kwa sababu hilo ni pato moja kutoka kwenye kahawa, nikiongeza aidha la kuuza ndizi na mifugo, limeniwezesha kwa kweli kuweza kumudu familia yangu, kuwapatia elimu. Baadhi vinadhulumu kwa sababu kwanza ukiangalia sana sana mfumo wanaotumia sasa hivi stakabadhi mazao ghalani unatukwamisha, kwa sababu unauza kwa cash ya kwanza ambayo wanaita ni advance, wanalipa shilingi 2,000. Baadaye ndio wanakuja kuuza kulipa shilingi 2,500 kama mwaka jana. Kwa hivyo jumla kuu tukawa na 4,500. Sasa kwa muda huo wote mkulima anakuwa anataabika. Mfano mimi nina watoto 9. Watoto 7 tayari walishamaliza na wameshaanza kazi kupitia shamba hili, nimewafundisha kupitia shamba hili. Wawili bado ndio wako O level, bado hawajamaliza, wako form 3. Ndio nategemea waendelee wamalizie ili tujue kitakachoendelea ni nini. Kwangu mimi kwa kweli namshukuru Mungu kama unavyoniona na kama nilivyo. Sijui ni tarehe ya mwisho kutoka hospitalini ilikuwa tarehe ngapi? Sijui.
Hapo ndio kuna story.
Kama miaka mingapi? Kama mwaka inaenda sasa.
Sio mwaka tu, labda miwili.
Ah.
Ndio.
Tungependa kujua na familia yako ukubwa wako ukoje?
Aha, sawa. Nina watoto 9.
Una?
9. Mke mama yule. Wako darasa moja wote form 3. Ndio. Wako hai na wanadunda vibaya na wamesoma, wana degree zao hapa.
Ah.
Kahawa hili shamba hili.
Kahawa ndo alimasi.
Hii ndio iliwasomesha, wameshapata na madigrii yao. Watoto ndio baki nao ambao hawana kazi ni hao wawili, James na Neema dada yake, ambao wanasoma wako O level, O level.
Majina naitwa Bertin Mkami, ni diwani wa kata ya Uru Shimbwe. Kwa kweli wakulima ukiwaambia sasa hivi waanze kutumia mbegu za kisasa, hasa hizi ambazo zinatokana na taaluma ya vikonyo, kiukweli wamekuwa wanakataa kwa sababu wanasema zinatumia gharama nyingi sana, hasa kemikali na madawa mbalimbali na viuatilifu vingine. Kwa hiyo wanaona ni bora watumie hizi za asili ambazo zenyewe hazitumii madawa. Kwa hiyo kahawa yenyewe hata kwenye soko la dunia, kahawa hii imekuwa ina bei, inauzwa bei ya juu kwa sababu haina kemikali yoyote inayopuliziwa kwenye kahawa hizo.